Klabu ya Simba Sports Club imeshindwa kutamba katika uwanja wake nyumbani dhidi ya wageni wake kutoka kule nchini Angola. Hawa ni Petro Atletico de Luanda katika mchezo wa CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, na mchezo huu umetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kwa wageni katika mchezo huu wa leo ni Petro de Luanda mnamo dakika 78 kupitia kwa mchezaji anaitwa Bernardo Diaz akiweza kupiga mpira nje ya boksi la Simba Sports Club, na mpira ule ni kama ulibabatizwa katika moja kati ya mabeki wa Simba Sports Club na mlinda mlango Yakubu Suleiman ukaweza kumpoteza direction na kuweza kuangalia mpira ule ukaingia tu kambani, na hivyo Petro de Luanda wakaondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba wana nafasi kubwa, je, pengine ya kufanya vizuri katika mchezo unaofuata licha ya kuweza kukosa idadi ya magoli yote mawili, magoli ya Morris Abraham pamoja na Elie Mpanzu. Nasema ni mpaka hapo mechi ya marudiano itakapochezeka tena. Lakini yote kwa yote ni full time katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni Petro de Luanda ndiye amefanikiwa kuondoka na alama tatu zote muhimu katika uwanja wa ugenini katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Full time baada ya dakika 7 na zile za 90 na zile 7 za nyongeza ni penye sifuri ni Simba Sports Club wenyewe, lakini pia penye moja ni wageni katika mchezo huo leo ambao ni Petro de Luanda. Goli pekee la Petro de Luanda likifungwa na Bernardo Diaz mnamo dakika ya 78. Usiache kusubscribe wa channel hii ni Niyako TV, mimi naitwa Official Mutra Msanoaji. Instagram unaweza kunifollow kwa jina moja la Official Mutra Msanoaji.